Najua unaumia sana kuniona nimekaa hapa, lakini ipo siku maisha yangu yatabadilika.
Ila mama, mbona unaona kama hadithi tu? Kila unachokifanya mama hakifanikiwi. Natamani kukutoa hapa mama, lakini sioni mwanga kabisa.
Usikufuru kijana wangu, haya ni maisha tu, pambana, usikate tamaa. Huwezi jua kesho yako.
Mama, kesho yangu imekuwa ya maumivu tu. Basi Mungu nipe hata siku moja tu nimtibie mama yangu, angalau apone, alafu ninyang'anye tu.
Usikufuru. Angalia vidole vya mikono yako, unaona vinafanana?
Hapana, viko tofauti.
Hiyo ni tafsiri ya mwanadamu mwanangu. Maisha hatujafanana kabisa. Kwa hiyo pambana mwanangu, kuna siku utakuwa mtu tofauti tu, japo usitumie njia ya haramu. Sawa.
Kuna wakati nashindwa kujizuia, inabidi leo nikwambie tu. Mama yangu ni mgonjwa sana na anahitaji matibabu, kwa hiyo mimi ndo tegemeo lake. Ndo maana huwa najiuza kwa wadada ili nipate pesa anunue dawa.
Do, pole sana ise. Sasa mbona hukusema siku zote hizo?
Mimi niliamini kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunisaidia. Kama ndugu zangu wa damu wameshindwa, kwa nini niwape mzigo watu baki?
Hapo ndo ulipokosea, lakini usirudie tena. Mbona Zeni alikusaidia na sio ndugu yako?
Mbona ukaniacha Vai? Ona ninavyoteseka kwa ajili yako. Hata wewe ulinisaliti kama Beti.
Nimeongea na mjomba wangu. Yeye ana duka la mifugo. Kwa hiyo naweza kutafutia kazi hapo.
Asante sana kwa kunipambania.
Wewe ni kama Zeni tu. So lazima nikupambanie.
Ila nahisi mama ananihitaji zaidi. Nataka kwenda kuishi naye kule.
Ashi. Hapana. Usikate tamaa hivyo bwana. Mama anahitaji matibabu. Na wewe ndo kumpambania.
Na kuelewa, lakini akiwa mbali napata wasiwasi sana.
Basi angekuja tungekaa naye hapa. Si unajua tunakuwa na mtu karibu.
Basi nitajaribu kuongea naye. I hope hawezi kukataa.
Sawa. Mimi nataka upige kazi bwana.
Mpenzi,
Mpenzi wako nani? Beti, naomba ondoka kabla bahari haijachafuka.
punguza ukali Di, nisikilize.
Unataka kuongea nini mpaka nikusikilize? We ni msaliti tu.
Lakini Di, hujanipa nafasi ya kunisikiliza. Ulinihukumu tu.
Nafasi gani ya kukusikiliza wakati ulinichiti huku naona? Beti, we ni msaliti tu, sitaki kukuona.
Natamani ujue kilichopo nyuma ya pazia.
Sikia Beti, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki kukumbuka chochote kutoka kwako Beti. Narudia tena, wewe ni msaliti na sikutaki.
Wewe Sefu, amka.
Oh, na nini lakini jamani?
Nakwambia hii nyumba imezidi madrama huko jamani.
Na ina nini sasa, nipe michapo hiyo.
Jamani, si Mwindi sijui Mwarabu kasalitiwa huko anagomana na mpenzi wake.
Sasa wewe Lina, hayo yanakuhusu nini kama sio umbea? Yaani ubadiliki Lina.
Nibadilike niweje? Waburua uwanjani.
Lina sikia, kumbuka mipango yetu, la sivyo patakuwa pagumu hapa.
Sefu na wewe, kwanza unalala kazi hujamaliza. Akikukuta hapa busiani.
Sasa kuna kazi gani Lina? Kwanza mimi nimechoka bana, niache nilale. Mimi nishamisi kulala kwenye chumba kama hiki.
Unalalaje kwa mfano sasa? Au kazi yako umeisahau?
Lina utanitoa upepo mwenzio. Wewe unafanya kama dozi yani kutwa mara tatu.
Hebu jiandae haraka huko na wewe. Jiandae.
Eh?
Baby, hivi kwani hujanimisi mimi? Mbona uko busy tu na kazi zako jamani?
Sikujui bado vizuri tena. Na mimi kukaribisha hapa haimaanishi labda tuanze uhusiano. Lazima tuanze upya.
Ali, mimi nataka tuanze familia yetu vizuri. Mimi nimekumisi na kutamani.
Lazima tupime upya. Tina umerukaruka sana.
Upya kivipi? Sijakuelewa mimi.
Na nakwambiaje? Shukuru na mapenzi na wewe, ila mimi najua kabisa ulikuwa unipendi.
Lakini si mambo ya zamani yale. Haujanisamehe.
Baby, naomba ulale tafadhali, na kazi ya kukabidhi kwa Boko kesho asubuhi.
Boko?
Ndio, Feti arudi nje ya nchi. Kwa ofisi anasimamia Boko, mimi ndo nasaidiana naye sasa.
Kwa hiyo Feti bado unawasiliana naye?
Tina, please sleep. Acha nifanye kazi.
He.
Boko, nitaanza kuja ofisini soon.
Fanya hivyo Ali. Si unajua ofisi ile bila wewe haiwezi kwenda kabisa.
Najua, lakini nahitaji nitulize kichwa kidogo kwa sababu dada yako Fatma aliniumiza sana. Na nafahamu yuko na Zaini nje. Mbona anafanya hivi lakini?
Kaka, hawa ni wanawake, ni viumbe ambao hawatakiwi kuamini kabisa. Cha muhimu ni kufanya kazi tu.
Sawa, basi naomba ongea na mzee. Kwa sababu hapo napoishi na share na mwenzangu tusoma naye chuo. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa hayupo, lakini this time around yupo sana hapa. Na mimi nahitaji freedom.
Sawa kaka, hilo limeisha, nitalishughulikia kwa maana lipo ndani ya uwezo wangu.
Basi mimi nikuache nikuruhusu uende, au sio?
Hamna shida kaka.
Haya.
Ngoja tukapambana.
Sawa.
Hivi ni macho yangu au naota?
Wote best yangu. Yaani live bila chenga. Yule ni Boko mume wako.
Mama, mama, mama yu. Sasa tunafanyaje? Boko anapajua kwa bosi Ali. Tumekuisha. Yo.
Yaani utumbo wote unacheza viduku. Jamani kifo hiki hapa.
Jamani, mbona baraa hili? Yaani sisi hatuna bahati. Sasa tunaenda wapi? Eti jamani.
Sisi tumwambie bosi Ali asiseme kama tunakaa kwake maana.
Hilo ni wazo zuri Sefu. Bora tumwambie. Maana tukiendelea hivi kukaa kimya, kuna siku kitaturamba. Nakwambia ukweli. Tulia na wewe. Huku kashaondoka. Tuendelee na kazi. Nimekwambia hayupo, nimemwona mwenyewe anaondoka. Twende tuendelee na kazi. Twende bwana, ameondoka. Sasa unachungulia vinini? Unakaa unatetemeka ovyo ovyo. Twende.
Nataka kuendelea kufanya kazi na kampuni ya kina Feti. Huoni kama heshima yako inashuka?
Tina, nakuomba upiganie penzi lako kwangu. Ulinikuta nafanya kazi kwa Feti na ulinikuta na Feti. Ushaelewa chanzo cha Feti kuondoka katika maisha yangu? Zena ndo sababu. Feti hakupenda niongeze mke. Yeye aliondoka baada ya mimi kuongeza mke mwingine ambaye ni Zena.
Kwa hiyo sina haki ya kuhoji chochote.
Hapana, lakini lazima ukweli uwepo Tina. Wewe usilie. Kuwepo hapa kuna maana kubwa sana, lakini nakuomba usinipangie nini natakiwa kufanya. Yaani wewe angalia mahusiano yetu peke yake.
Sawa, nimekuelewa.
Babe, unatakiwa ule na sio unywe mapombe.
Beti, hem niachie basi ya maisha yangu. Alafu punguza mazoea sana hapa.
Lakini mimi ni mpenzi wako Di. Mbona hutaki kukubali msamaha wangu?
Zilipendwa hizo.
Unacheka nini na wewe? Unapenda kazi yako kweli wewe?
Wewe kunitishia kazi mimi? Yaani nimesikia kwa masikio yangu hutakiwi. Mbona unalazimisha penzi?
Shukuru Mungu sitaki kuleta shida nyingine yoyote. La sivyo.
Ungenifanya nini kwa mfano? Jaribu kuingia umoto uone kama utatoboa. Jaribu.
Alafu mbona unajiamini sana?
Mwanamke kujiamini bwana. Unajuaje kama mimi ndo namiliki jimbo sasa hivi?
Haya, kwa jimbo gani unalomiliki wewe Lina?
Mambo Zizi.
Poa, karibu.
Samahani, tunaweza kuongea?
Unataka tuongee nini Ashi? Eh? Maana siku hizi mwenzako mimi nimebadilika kidogo tu.
Zizi, unajua mimi ni mtu wako eh? Sasa sijajua labda sasa hivi mapenzi yamepotea au ndo yameisha kabisa, sijajua.
Ashi, nakujua vizuri sana, hujawahi badilika hata siku moja. Nisikilize nikwambie. Mimi sasa hivi si living asti Ashi. Nalelewa na watu wenye pesa zao mjini. Sijui tumeelewana?
Lakini ungenisikiliza kwanza, nataka niseme nini.
Haya, nakusikiliza Ashi, ongea. Ongea.
Sasa ndo hapa nje kweli Zizi?
Kia mimi naomba basi tukazungumzie ndani, hapa nje macho ya watu wengi, si unajua.
Najua janja yako. Mimi sasa hivi nina mtu. Kwa wala hata usijisumbue.
Baby, una
Ah, babe. Achana naye yule. Ash. Unataka tukaongelee ndani au?
D. Eh bwana D. Focus na kazi mzee. Sawa eh? Mapenzi yasikutoe kwenye reli mzee. Unajua mimi nimepitia changamoto kubwa sana. And I hope unajua. Kwa hiyo nakuomba mzee, please usitoke kwenye mchezo.
Najaribu lakini siwezi Ali. Beti amerudi kuja kunivuruga tu.
I know, lakini sasa ungempatia second chance.
Second chance.
Of course.
Kwa Beti. Hivi Ali ingekuwa wewe ungeweza?
Mbona mimi niliweza kwa Zena? Au umeshasahau jinsi nilivyokuwa nimekuhadithia? Sasa ngoja naomba nikupe story moja bro. Sawa? Hawa wanawake hawajui nini wanataka. Huyo Lina unamuona na Sef ni wapenzi. Na huyu Lina huyu aliolewa na jamaa mmoja anaitwa Boko ambaye alishaendaga jela kipindi fulani. Na huyo Boko yupo na leo alikuja hapa nyumbani.
Sasa siku akijua itakuwaje?
Mimi sipendi kuingilia mambo ya watu bwana. Akijua ndio siku hapo itajulikana itakuwaje.
Da. Haya mapenzi bwana. Ni bora mtu awe single tu.
Ndio mimi nakwambia napenda kuwa mke zaidi ya mmoja.
Nimekuelewa brother. Thanks for your advice.
You're welcome mzee.
Yaani bosi Ali amenishtua sana jamani. Kumbe anajua kila kitu kuhusu sisi na Boko.
Lina, Boko ni nani yake Ali?
Shemeji yake.
Kwa hiyo ulitegemea ajui. Yaani Ali katustiri tu kwa sababu ya huruma na upendo wake kwetu sisi. Sisi hapa tu tuishi kwa akili.
Yaani amani yote imeniishia hapa. Yaani cha kuomba ni usiwe dereva wake tena. Ukawa unaenda kuna nini kumpeleka ofisini, Boko akakuona. Nakwambia.
Nitarudi kwa bibi ikifika hiyo hatua.
Sasa na mimi unaniachia nani? Ukienda huko kwa bibi yako. Yaani Sefu nakwambia mimi na wewe hapa ni milele na milele, ndio tumefunga pingu za maisha. Nakwambia.
Na ndoa yako je? Yaani nifariki kisa mapenzi? Ah, no thank you. Kina Fauna wapo mbona?
Sijakusikia vizuri. Umesema nani yupo?
Nimesema Lina yupo.
Yaani Sefu, usitake turudi kule. Maisha ya dakika mbili ngumi. Au ndio punda bila viboko?
Aendi.
Unasemaje? Hiyo wewe. Lina. Hiyo wewe. Unakwepa nini? Kaya wewe.
Ofisi imepoa sana. Fauna hayupo. Pole Feti, najua anguko lako lipo karibu.